Lakini tangu tarehe 20 mimi nanuniwa kana kwamba mimi ile hela nitapewa bure, lakini jasho langu na nyumba ina kazi nyingi, ni gorofa juu na chini. Naamka saa 10:40 kulala saa 4 usiku, lakini bado nanuniwa kana kwamba ile hela mimi sijaifanyia kazi na ni jasho langu, ni jasho langu, ni jasho langu. Jamani, nisinuniwe, nisinuniwe. Mabosi msitununie. Ile ni jasho, lile ni jasho letu na tunafanya kazi. Mtu unajituma, mtu unajituma jamani, mabosi msitununie. Na kingine, swala la kuja huku Wadada Center mwisho wa mwezi, kuna mabosi hawapendi. Yaani unaposema habari ya kuja huku kwa Wadada Center, mabosi ni hawapendi jamani. Yaani kama vile umesema unaenda sijui wapi, hawapendi. Lakini masaa machache kama siku ile mimi tulivyokuja hapa mwisho wa mwezi uliopita, niliacha hata huo, yani nini tuseme nini, semina au kikao hichi hakijafungwa, lakini mimi najua majukumu yangu, najua ile nyumba inataka wale muda fulani, hizo kazi ni mimi, mimi ndo kila kitu. Niliacha, nilisitisha, mimi ndo wa kwanza kuondoka hapa. Kule nilifika saa 11:20. Lakini jamani, nikisema kwamba naenda Wadada Center utasikia laiti wangekuwa wanawafundisha kupika ningesema sawa, lakini mnavyofundishwa viko wapi? Na kisa na mkasa cha kusema hivyo, mimi nilivyotoka hapa nilisema kwamba mimi najua kupika chapati za maji na chapati za kusukuma, lakini nilivyofika kule ikabidi tu mimi niseme kwamba sijui chochote, sijui chapati za maji, sijui chapati za kusukuma. Na sababu iliyonipelekea kusema hivyo ni kwamba kusimamiwa chapati za maji kama mnavyojua, unaweza ukaiweka kwenye frampeni mara ikaenda kushoto. Sasa nikiharibu na mtu amenisimamia, sintaonekana mgaigai. Kwa hiyo nikaona bora nijishushe niseme mimi sijui chochote kuliko kuharibu. Kwa kweli ni mengi, lakini nashukuru Baba umenisaidia, nimelitoa la moyoni.
Kwa wengine kwamba mchukulie tu kwamba jamani hizi ni huduma, ni sawa sawa na mtu mwingine yoyote anayekwenda kufanya ofisini. Kuna mtu mwingine anakwenda yeye sio dereva, lakini ni msaidizi wa dereva. Leo ni msaidizi wa mama, hamna tofauti. Kwa hiyo tusijione kwamba sisi ni watu wa hadhi ya chini. Ukijifikiria hivyo kwa kweli unajikosea mwenyewe. Asante sana.
Ndio. Jamani, mambo ni mengi. Nafikiri kiofisi tutashughulikia swala la dada hapa. Inaonekana kuna maongezi inabidi tufanye na bosi wake. Lakini pia nafikiri pia iwe fundisho. Kuna kitu amekisema hapa ambacho mimi binafsi sikikubaliki. Sijui kwa wapishi wengine. Mimi ni mpishi lakini sio sana. Mimi sidhani kama unajua kupika bosi wako akusimamia utaunguza. Mimi binafsi sidhani. Sijui. Kuna mabosi wengi wanasemaga hivyo, wadada actually wadada wanalalamika bosi ananisimamia. Sasa mimi nashindwa kuelewa, kwani mtu akikupa kazi yake haruhusiwi kuangalia unachokifanya? Mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo kama kituo, bosi ana haki ya kukuangalia unachokifanya kwenye nyumba yake. Sijui mnanisikia eh? Nyumba ni ya nani? Ya kwake. Unavyokaa na mtu wake ana haki ya kuangalia. Mwache aweke kamera. Hata akitaka aweke BBC. Umeona? Nyumba ni ya kwake. Kwa hiyo hiyo mnayosema sijui ananisimamia akaweka kamera, ili mradi tu kamera iko chooni, haiko chumbani kwako, hakuna shida. Kwa sababu usalama ni wa watoto wake na wa kwake, ana haki ya kuangalia. Sasa kama wewe unapika ukiangalia tu unaunguza, mimi na wasiwasi labda kama hujui kupika. Lakini kingine alichokisema dada hapa, naomba tukichukulie very serious. Kuna baadhi ya wadada mnatuletea changamoto. Na lazima niongee hapa mbele ya mabosi. Mnapofanyiwa interview, mnapofanyiwa testing ya kazi mnazoziweza, mkidanganya, hiyo ndio shida mnaotuletea. Narudia tena, mnapodanganya mnatuletea shida. Wewe unaulizwa unajua kupika biriani, unasema ndio. Alafu unaenda kwa bosi unaanza kupika. Si mnaelewa? Mnatuletea shida. Sasa dada amekiri kabisa hapa kwamba kituoni alisema nini? Anajua kupika chapati za kusukuma na za maji. Ameenda kama smart dada huyu. Huyu sio traditional dada, ni smart.
Sasa hebu niwaulize nyinyi, kuna mabosi hapa na nyarada. Kweli huyu bosi hana haki ya kukasirika? Hana haki ya kukasirika? Na sisi bado huko anatulipa, lawama zinarudi kituoni. Jamani, tuwe nisemeje, unajua wizi sio lazima nivunje nyumba yako nikakuibia. Ninapokulipa hela yangu nifanyie kitu fulani na wewe ukifanya unaniibia. Wewe ukiwa kazini kila siku inalipwa, kila saa linalipwa, kila sekunde inalipwa. Unapotoka kufanya mambo yako unaniibia muda wangu. Unaponiahidi kwamba unaweza kuangalia watoto afu uangalie unaniibia. Unaposema unajua kitu fulani wakati hujui unaniibia. Lakini kibaya zaidi mnatuharibia kituo. Tumefanya kazi kubwa sana kuanzisha hizi level za smart na professional. Alafu nyinyi mnakuja hamsemi ukweli. Kuna wapishi, tuna shefu hapa. Dada anayekuja anasema hawezi kupika chapati, anaelekezwa. Lakini mnadanganya. Samahani, mtaniona labda mimi ni mwanaume nakuaga mkali. Mimi alivyoongea hapa nimemuelewa kuhusu bosi kwamba bosi anataka kila kitu chake kimpangilio wake, si ndio? Mkataba wetu hausemi bosi lazima akununulie vitu vyako binafsi. Tunaelewana? Hausemi hivyo. Mkataba wetu unasema bosi atakupa sehemu ya kulala na kula, sehemu ambayo ina star, sehemu ambayo ni salama, atakupa na chakula. Mshahara wako utanunua vitu vyako. Mabosi wanaofanya hivyo vya ziada ni wao binafsi. Zawadi hailazimishwi. Sisi tunaelewana hicho kitu. Sasa msije hapa, mimi ni mkali kweli, wenyewe mnanifahamu. Mkaja hapa mkaanza kulialia, bosi wangu anunuli keki, bosi wangu hajanunulia sijui pedi mwezi huu. Jamani, naomba tuwe straight. Tumefanya kazi kubwa kujenga hichi kituo, na wadada wanaofanya vizuri wanaonekana, wanalipwa mishahara mpaka 500,000 wako hapa. Sasa unapodanganya kituo ndo shida zinaanza kutokea hizo. Bosi anakuwa na matarajio makubwa, dada anafanya kazi tofauti na matarajio. Sasa hii inatuletea sisi shida, na matokeo yake ndo haya, dada hapa ana hasira na uchungu. Umeona, kumbe bosi naye anaona kwamba ameuziwa nini wanaita Kiswahili. Haya jamani, sasa sisemi hivi ili kumfanya mtu aonekane mbaya, lakini ili muone changamoto tunazopitia kama nini kituo. Unapofanyiwa interview sema ukweli. Tunakufanyia majaribio, kama kuna kitu hajakufanyia sema ili uelekezwe, ufundishwe, lakini usiende huko kaanza kudanganya, sawa? Na narudia tena mara mwisho, bosi ana haki ya kusimamia kwake. Hata akitaka akufuate kokote akufuate, kasoro bafuni. Actually chumbani anaweza kuja, ila usio wakati unavaa labda unafanya nini. Sijui umenielewa? Kuna mabosi washatuambia sisi ameingia chumbani kwa dada ilibidi afunge mdomo, sijui pua na macho, sijui nini. Kwa sababu yani alichokikuta huko ndani ni balaa. Uchafu. Wengine wenye imani zile za pembeni sijui wana nini huko ndani. Umeelewa? Sijui kinga, sijui nini wenyewe mnabebaga zile. Nini bangili wanaita nini sijui. Ilizi sijui nini, mnajua wenyewe. Wengine wana sabuni sijui na mafuta. Jamani, hivyo vitu acheni kwenu. Wengine pedi mnatupa tupa kwenye vyoo. Umeona eh? Chumbani, umeona chini ya godoro. Sasa bosi ana haki ya kuja kukagua nyumba yake. Sijui mnaelewana eh? Kila kona nyumba yake ana haki ya kuja kuifanya nini? Kuikagua. Hata vitu vyako ana haki ya kukagua, kama akikuomba na wewe lazima uridhie. Ukikataa ana haki ya kukutoa kwake. Full stop. Naomba nirudie hicho kitu. Mabegi yako, nguo zako, bosi ana haki ya kuomba kufanya nini? Hatakiwi aingilie bila kukuomba, lakini ana haki ya kukagua. Ukikataa ana haki ya kukutoa, kwa sababu unaficha nini? Hivi mnajua kama hakuna kitu kubwa chenye thamani kama mtoto? Sijui mnaelewa? Sasa wewe nakuacha na mtoto wangu afu sijui umebeba nini kwenye vitu vyako. Haiwezekani. Sijui tunaelewana hapo? Kwa hiyo msianze kutaka maisha yenu kwenye maisha ya watu. Uko pale kwa ajili ya bosi, unatakiwa yeye ndo muhudumie, ana haki ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kusema nini? Ukweli. Tumemaliza.